Bana, tunajua kwamba Carlinhos ameweza kuachana na klabu ya Yanga na hilo limethibitishwa na uongozi wa Yanga wenyewe kwa siku hii hapa ya leo, na ndo habari ambayo mpaka sasa hivi inaweza kutrending. Kwa nini Carlinhos ameondoka? Basi ni kutokana tu na kutokukidhi mahitaji yake. Basi yeye akaamua kuweza kupeleka ombi la kuachana na klabu hiyo, na tunajua kwamba siku zote anayevunja mkataba ndiye anastahili kumlipa mwenzake. Yanga wangevunja wangemlipa Carlinhos, lakini kwa ajili Carlinhos ndo kavunja, tunaona kabisa Carlinhos ndiye ambaye atailipa klabu ya Yanga. Kupitia vyombo mbalimbali vya habari wameweza kutoa taarifa kwa umma Yanga, ambapo wakatoa taarifa na kusema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuuarifu umma kwamba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Carlinhos Stenio Fernandes da Camo maarufu kama Carlinhos kuanzia sasa. Hatua hiyo imefuatia ombi la mchezaji huyo alilowasilisha kwa uongozi na baada ya majadiliano na kwa kuzingatia maslahi mapema ya pande zote. Uongozi wa Yanga umeliafiki ombi lake. Klabu ya Yanga inamshukuru sana Carlinhos kwa utumishi wake ndani ya klabu na kumtakia kila la heri katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Hiyo imetolewa na idara ya habari mawasiliano Yanga makao makuu tarehe 31 mwezi wa 5 2021. Hicho ndicho kitu ambacho kina trending mpaka sasa hivi, lakini kutokana na hilo ambalo limeweza kutokea, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri the way Carlinhos alivyoweza kupokelewa siku ambapo anajiunga na Yanga, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana sana sana. Basi Haji Sunday Manara kutokea Simba Sport Club amekuja na kauli yake mara baada ya Yanga kutangaza kuachana na Carlinhos. Imekaa vipi? Ehe, mimi nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Haji Manara bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip ambayo Carlinhos alitua na mashabiki walijitokeza kwa wingi sana, alipokelewa kifalme sana Mwangola huyu. Basi akaweza kuandika ujumbe akasema hivi: kwa nini tusiende tumsindikize kama tulivyompokea? Mbona Utopolo hamna utu hata kidogo? Tulikuwa tukiwaambia mnalofanya ni ushamba, mkawa mnabisha. Kiko wapi sasa? Aibu yenu ndiyo furaha yetu. Carlinhos kakimbia mihogo na kachumbari kila siku, njaa toka lini ikazoeleka? Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara, lakini Oscar aliweza kujibu akamwambia kwani Wahedi yenyewe inasemaje? Lakini pia mwingine anamwambia kwamba asante, nimefurahi na mimi pia. Watu wameweza kukomenti wakifurahi, wakifurahishwa na caption ya Haji Manara sana sana sana. Huyu anamwambia kwamba amekimbia dhamana ya tarehe 3, kaona isiwe tabu. Manara unatufanya hata tukichelewa kazini unamwambia bosi mpigie Manara atamaliza kila kitu. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Utopolo bwana, huyu anasema kwamba haikuhusu babu wewe. Mwingine huyu hapa anasema kwamba wamemlisha makande mpaka akakimbia. Huyu anasema mpaka Sepenga hajaenda. Huyu anasema kwamba kamchukue haya bwana. Huyu anasema leo ni aibu tupu. Haya bwana, ni wadau mbalimbali, lakini ndio hivyo story kwamba tayari Carlinhos hayupo tena na klabu ya Yanga, na hiyo hapo ndio kauli ya Haji Sunday Manara kutokea ndani ya Simba Sports Club.
Zimepelekea nyota huyu kuweza kuvunja mkataba huo, ingawa pia zipo taarifa zinaeleza kwamba kutokana na mazingira ya hapa nyumbani Tanzania kuna mambo mengi yamepelekea yeye kuweza kuvunja mkataba wake, kwa sababu kuna masuala pia ya chakula. Ni moja kati ya sababu kubwa nyingine inayotajwa yeye kuamua kuondoka hapa nchini Tanzania, kwa sababu anaona kwamba mazingira yaliyokuwepo hapa nchini Tanzania yeye binafsi ameshindwa kuwezana nayo. Baada ya kuzungumza na familia yake, ameamua kuweza kuondoka na kurejea nchini Angola.
Umezungumza kwamba kuna masuala pia ya chakula.
Yes, ni masuala ambayo yanatajwa kwamba yeye binafsi
Yani chakula manake alikuwa hali au alikuwa anashinda na njaa.
ya kwa mfano, wakati uko Zanzibar, kuna muda ambapo Yanga walikuwa wamekwenda kule, ilifikia hatua kwamba kuna siku alishinda na njaa, na baadaye uongozi wa klabu ya Yanga ukaamua kumrejesha jijini Dar es Salaam kutokana na mazingira ambayo yeye binafsi alikuwa yapo sawasawa, kwa sababu alishindwa kupata kile chakula ambacho yeye amekizoea, kwa sababu uongozi wa Yanga ulikuwa ukifanya jitihada nyingi za Kuweza kuhakikisha kwamba anapata kile anachokihitaji. Lakini kama unafahamu, kujaribu kutengeneza chakula cha mtu binafsi inaonekana ni gharama kubwa, kwa sababu kuna muda alitafutwa mpishi kutoka kwa ubalozi wa Angola kwenda kuwafundisha wapishi wa klabu ya Yanga, ambapo baadaye licha ya kuweza kuwafundisha, lakini bado Carlinhos ilionekana akilalamika kwamba chakula kile kinachopikwa na wapishi wale ambao wamefundishwa hakikuwa kizuri katika mazingira ambayo yeye binafsi anaamini kwamba yangeweza kumfaa, na ndio maana akaamua baadaye kuwa katika mazingira ambayo yanaonekana yalikuwa ni magumu, kwa sababu kulikuwa na vitu vingi vinaendelea, lakini ni hali ambayo kidogo inaonekana kama ni ngumu kiasi hizo sababu nyingine za kifamilia. Lakini kwa taarifa ambazo zipo kwamba uongozi wa Yanga ulifanya kila jitihada za kuhakikisha kwamba Carlinhos anasalia hapa jijini, amini nchini Tanzania na kumfanyia kile ambacho yeye anakihitaji, lakini mwishoni Carlinhos ameamua kuondoka, na sababu kubwa ukiacha hizo ni sababu za kifamilia na mazingira kwa ujumla.
Haya bwana, Nzala imemuondosha Carlinhos.
Carlinhos. Yeah, Maulidi.
Kumbe chakula alichokuwa anakitaka yeye alikuwa akipati.
Hata wachezaji wetu wakienda nje sometimes wakosa chips mayai, wali maharage, huwa wanarudi tunawalaumu.
Kumbe
Kimemuondoa culture da,
Culture yao, unajua chakula cha Kiangola.
na maisha tu, lugha na kila kitu, kwa sababu
Haya, lugha ngumu, chakula kigumu, unabaki unafanya nini?
mazingira magumu
Mazingira magumu.
na
Hata mimi nikienda sehemu mazingira hali ikiwa hivyo na kuacha kwenye mataa.
unaondoka.
Sasa nafanya nini? Lugha ngumu, mazingira magumu, chakula kigumu.
Nusu ya mechi atakazozicheza viwanja vyake havimfavor kwa aina ya mfumo mchezo.
Avivi. Yeye mwenyewe amekuwa akiandamwa na majeraha msimu.
Mwangola wa kwanza kucheza Tanzania
Kaona bwana
na amefeli,
bora yeshe.
ametuonyesha talenti yake kwa kiasi alichoweza.
Kwa kiasi kile, lakini
Na mimi nilikuwa nafikiria Yanga watakapojenga timu imara mwishoni mwa msimu wakati wa usajili, mmoja kati ya wachezaji muhimu wa kuwabakisha alipaswa kuwa yeye Bwana Job.
yeah.
Yani si Yanga itaondoa kila mtu pale. Yanga inabidi abaki Mukoko, Tuisila, Carlinhos. Kuna wachezaji ambao ukihesabu lazima wabaki ili wakija master wapya waungane. Carlinhos jina lake hawezi kukosa, lakini nadhani
Na nikumbusha kina Ali Mayai walikwenda wakati fulani Chile.
Chile
Yeye alikwenda
Makoe, Lunyamila,
Makoe na mchezaji mmoja alikuwa wa Tanga, Sebebe.
Sebebe, yeah. Hata Lunyamila nadhani ile trip alikuwa.
Kumbuka tena Ali Mayai kama ataweza kunikumbusha hili jambo.
Yeah.
Ali Mayai.
Ndio, nakusikia Maulidi, na mimi mmenikumbusha haya matukio mimi binafsi niwahi kukutana nayo kama hiyo tukio la Chile, lakini bora tukio la Chile tulikuwa watu wanne, kwa hiyo kwa kiasi fulani tulikuwa tuna uwezo hata sisi wenyewe wa kupika, kwa sababu unga sana ulikuwa unapatikana, na mimi nilikuwa ni mpishi wa chapati za maji. Kwa hiyo nilikuwa mimi, Elibi Lunyamila, Ephraim Makoe na Abdalla wanne.
Ndio.
Kwa hiyo uwepo wetu wanne ulikuwa ukisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo hatukupata matatizo sana ya kuwa na upweke, kwa sababu tulikuwa watu wanne na hatujui kuongea Kihispaniola, kwa hiyo tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kilituwezesha tukaishi kwa muda takriban miezi 6, nakumbuka kule wakati ule Chile. Lakini tukio ambalo jingine mimi nilikumbuka baada ya nyinyi kujadiliana hapo ni ile tukio mimi nilikwenda kucheza India. India kama mnavyomzungumzia Calinho, mimi pia wakati naishi India nimekwenda kucheza Calcutta East Bengali, nilikuwa naishi hivyo hivyo. Chakula chenyewe cha Kihindi ilikuwa ni chakula chochote lazima kiwe na pilipili, wanapika Wahindi, tunakaa kwenye apartment, nikaa pale sijui kuzungumza Kihindi, nikitoka mazoezini.